Oye! Big Town oye!
Dakika ya tatu tu vijana wanapata penalti, anapiga, amekosa, amekosa pale, la haula wala quwata.
Bwana wewe.
Haya, wamekosa Stone Fire asubuhi, dakika ya tatu anapiga, amekosa, amekosa pale, la haula, mashambulizi goli la Stone Fire kwa moto mkali kabisa, dakika hii ya 31 kwenda 33.
Bwana wewe.
Ehe. Mmoja mrefu kabisa kwa sababu mbili ya katikati unamchezea sivyo ndivyo, ulimgusa tu kidogo. Vijana wa Big Town hao hawabebi samaki sana, lishe yao sio mzuri. Kingusa kidogo tu anakwenda chini. Ni kuku wa mayai hao wanaitwa. Bondeni Pwani kule kuna lishe nzuri ya dagaa. Habari ndio hiyo. Dakika zinakwenda za lala salama, kipindi cha kwanza, piga mrefu kabisa, kuna mtu wamemiliki wenyewe. Stone Fire angalia, amepoteza Mama Stone Fire kwenda ameruka viwanja vyote, kwenda bado nao kila kumpasia hakuna. Nianza pembeni kabisa huku nyuma, anakwenda amepoteza tena katikati ya kiwanja, lakini wapi? Vijana wa Big Town bado hawajaonana kaja kabisa kule mpaka sasa hajaonekana mpigaji anakwenda, anamwangalia wa kupiga, piga piga katikati hapo, unaogelea nani zaidi, sipoteza wote umiliki, amekwenda nje la mpira ulikuwa ni goli kiki, sasa unapigwa kuelekea goli, unapigwa kuelekea huko chini. Mchezaji mmoja wa Stone Fire uko chini anaomba asaidiwe. Huduma ya kwanza inakwenda, ya pili na ya tatu vyote vinaongozana sasa. Anasema bega langu linaniuma na siwezi kuendelea tena na mchezo, ananyoshwa nyoshwa pale. Huduma ya kwanza sasa inakwenda kutoa huduma ile vizuri pale katikati ya kiwanja kile. Lakini mpira bado Ubwabwa biniwali. Anaambia tulia Monkali, tuliza Monkali, hakuna matatizo. Anaambiwa mchezaji huyu kwa namna alivyoguswa anakwenda nje ya uwanja, kijana anakula kadi ya njano, kadi ya njano kila kona inakwenda. Big Town wana kadi moja, Stone Fire wana kadi moja. Goli moja kwa Big Town, Stone Fire bado hajapata kitu, wamepoteza ile penalty kabisa. Piga pembeni, utangulizo huko huko katikati kule, golikipa katoka kidogo, anakwenda cheza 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 pale pale. Golikipa analalamika, anaambia mpira nilishakwambia niachie, ninacheza. Ukaenda kutia mkono. Haya vijana wa Big Town kama wangekuwa piga moja mrefu kabisa kule, anakwenda amekataa sana. Wanacheza Makida Makida, anacheza Makida Makida, kuna pamoja kamtia tobo. Huyu beki anajiamini sana huyu. Kwenda piga moja ndefu kabisa kule, kwa kichwa ameruka wote. Cheza wenyewe umiliki bado kwa kisha moja kwa moja lakini anaambia wewe. Hapo wenyewe unauona. Hey. Stone Fire sasa nao wanachanganya habari. Mpira kabisa umiliki sasa mkono, asante kibuyu, twende mbele kwa mbele sasa, mpira sasa kufa kupona, piga pia, piga tena ndefu kabisa, bado umiliki wenyewe wanakwenda, mpira sasa ni wa kurushwa kuelekea goli, unarushwa kuelekea goli lao, na maeneo yale ni hatarishi kabisa. Maeneo mpira huo ukirushwa hauna tatizo lolote kufika golini. Cheza kwa kichwa kabisa pembeni kabisa huku umekataa, sema amempanda kama daraja. Timu sote alikwenda na msikilizaji. Sote ameamua kutumia nguvu yake kidogo, ule mpira huo umerushwa, sharushwa tayari kwa kabla Big Town imekataa tena. Amekwenda wenyewe Stone Fire, mmiliki wanao mpira anaangalia, wanacheza wenyewe. Anapiga moja katikati pale, lakini wapi? Kwenda ule mpira bado uko pembeni kabisa kiwanja. Mpira ule bado sasa umiliki na Stone Fire unakwenda pembeni kule kiwanja, anatambaa nao kama jetili. Anakwenda nao wenyewe anaangalia. Jana Stone Fire ni wazuri, lakini sasa wanaonekana wamewekwa chini kidogo, ameambiwa wewe. Na babu anapenda michezo sana hivyo hapo anasoma, anaangalia na mimi anasema nitakata kikanda changu cha minazi kidogo. Na wala waamuzi wanakuja hapa katika hii benchi, anaambia ongeleni sana, dakika 90, dakika 45 za kwanza mmechezesha vizuri. Kadi zilizotoka ni mbili.
Ya njano upande wa Big Town, njano upande wa Stone Fire. Dakika 45 za kwanza zimekatika. Goli 1-0. Stone Fire wapo nyuma kwa goli moja. Stone tatu. Dakika ya 48, lolote linaweza likatokea. Mpira wa adhabu unapigwa kutoka pembeni kabisa kule ya kona, ambapo lolote linaweza likatokea. Inaitwa nusu na robo ya kona hiyo. Pia kwa kwenda amekuja katikati hapo, amekamata golikipa ameutema utema. Akatema kuna aliyepata, ameuanza pembeni, anacheza tena mwenyewe kupata kumwanzia, bado Stone Fire anaendelea kumiliki mpira. Piga chenga nyana, piga na kwenye hajajua pa kwenda. Haya hapo amepiga kwake kabisa na kwenda kujifunga mwenyewe jamani. Lo, cheza na golikipa wake.
Yaani yule jomba amekuwa na spidi yule goli
Hawa vijana Stone Fire sasa dagaa limeshawalenga. Anakwenda kwa piga kule, amewavuta na piga pale kona ya kati ya kichwa. Kona.
Au yule beki yule.
Kijana wenzao kona haikuzaa matunda. Pigo moja mrefu kabisa kwa katikati pale kwenye maeneo hatari na kwenda, lakini unakuwa nje ya uwanja, nao wamepotea nzuri ndani kabisa. Piga moja amezungusha kule kwenda kule golini, lakini imekataliwa. Asante, lakini wachezaji wamepiga mrefu kabisa kule kumpeta kule, umekataliwa. Hao wenyewe wanacheza sasa. Vijana Stone Fire wanacheza peke yao hapa uwanjani, hakuna kama Big Town kama tuwaoni, wameridhika. Wameridhika vijana, wanakwenda Stone Fire kwa pembeni ya kiwanja kwa wametumbukiza katikati hapa, hakuna mbio mmiliki, hakuna aliyekameteka vizuri, anaweka kwa moja kule, amepata wewe. Vijana wa Stone Fire sasa tunakwenda kupeleka mashambulizi kwenu. Anakwenda anatambaa kijana ni yule yule, anasindikizwa, anasindikizwa, anakwenda jamani, anasema mpira unakuwa nje, ni mrefu tena, unakuwa kurusha kuelekea Big Town. Mpira umesharusha Stone Fire kwa haraka haraka, piga tena boko kona sasa. Alijaribu vizuri lakini imekuwa goal kick. Tena anakwenda anamzungusha tena pale, lakini mguu wake kushoto amempa malizie, anapiga bado anapiga chenga pia, amezunguka mwenyewe peke yake, anakwenda kwenye maeneo hatari, anakwenda haki ya Mungu, kijana peke yake ameshindwa kumaliza mchele leo, aliamua kufanya kutengea vijana vizuri kabisa. Na usizani kwamba alishinda kama mtu hakutaka kufunga, lakini mambo ni mazito. Anakwenda pale anapiga moja ndefu, amekataa jamani, goalkeeper anasema ni mwenyewe. Musa Shaha leo anafanya kazi ya ziada kule. Anawaambia goli ndalimo ni moja linatosha. Stone Fire anapiga kwa golini kule, anakwenda golini, anapanda maliza kwa golini. Anakwenda golini, shike kushike. Panda kwa golini. Ndugu yangu bado mpira na miliki mbao. Mpira unawekwa chini. Mchezaji mmoja wa Big wako chini. Mpira unapigwa mrefu kabisa kule. 250,000 vijana wale kutoka Kediani. Mpira wanao wenyewe maeneo hatari kabisa, wamecheza bana, anaambia weka hapo ni goal kick. Mpira unapigwa kuelekea goli la Stone Fire. Musa Shaha aliudaka ule mpira. Sasa mashambulizi bado anakwenda. Anakwenda vijana Stone Fire, anasema tusikii lolote, tusikii mwazini. Sasa anakwenda pembeni, wanapiga mambo, anaanza imekataliwa na kijana huyo Big Town. Huwezi kuamini kwamba goli lile limekosekana. Kijana wewe unaambiwa umesimamisha hapo.
Wako atabidi migoli mtangazaji.
Big Town wakitaka kuendelea kubadilisha matokeo zaidi.
Nilikuwa na kibuyu changu nimefukia pale chini ya goli.
Piga kabisa ndefu kabisa huku kwenda anapitia kwa kichwa. Wanamiliki Stone Fire leo.
Chapa!
Piga ndefu kabisa bao kabisa kataa tena. Kwenda bado ametanguliza kwa mbele kabisa huko wenyewe wanapiga pale tena. Anacheza goalkeeper amechezewa sivyo ndivyo, amegarauka chini. Amechezewa nani stop.
Unaambiwa ni kwa kibuyu chako ukaenda kujifungia golini kumbe. Kila kikitafuta
Wa Big Town yuko chini anagalagala. Anagalagala, haijaeleweka mpaka sasa hivi, na wachezaji wawili jumla wa Big Town wako chini. Mchezaji mmoja pembeni kule naye kwenye nyasi naye kidogo mguu anasema unamsumbua, lakini wachezaji wengine wanarudi kuja kupata mawaidha. Naona ndio kwanza sasa vijana wa Stone Fire sasa wanaendelea kutaka kufanya shambulizi zaidi, wanafanya mabadiliko kidogo. Leo naona sasa vijana wanakuja kupata mawaidha mawili matatu. Golikipa akaendelea kutibiwa pale uwanjani kuelekea goli hilo hilo. Liliweza kutoka neno maeneo haya haya kuelekea goli kama hilo hilo huko, liliweza kuzaliwa neno. Sasa kazi kwao vijana wa Stone Fire, je, wataweza kulipiza hicho kisasi kama hivyo? Wamepata hii nadhani sasa naona vijana wanasema wameambiwa sehemu ya kuweka ukuta. Hiyo tena anapiga moja kwa moja, piga goli. Alimpelekea vizuri, nilijua tu mimi anapeleka golini kwa sababu nilimuona. Piga moja mrefu kabisa. Tena vijana anakwenda kunyondesha na piga gogo kwake, nani ataweza kugusa? Kuna safi kabisa, lakini Stone Fire kuweza kupata umiliki kwa kwao. Big Town amemkamata mtu. Oh. Amempiga mateke, anakula kadi. Amempiga mateke moja baada ya kuanguka. Anakuonea huruma, huna haja kumpa. Anamuonya, anamwambia simama kwanza.
Ile kati kununua ile.
Stone Fire wanatafakari sana kuhusu penalty yao dakika hizi. Stone Fire watafikiria sana, dakika 3 zimeongezwa za nyongeza mpira ili uweze kumalizika. Ukimalizika mimi nimekwambia funguo tutamkabidhi kijana Hussein Mashaka, umeshapiga pembeni kabisa uwanja. Tuko katika jukwaa kubwa hili, jukwaa ambapo huko anakwenda anacheza kwa kichwa pale, anakataa cheza kwa kichwa na nani anakwenda kwenye eneo hatari kabisa, kwenda goli anakataa, umiliki unakuwa vijana wa Big Town. Sasa naona sasa tutulize munkari. Tuliyosema yamekamilika. Tuliwaambia tutulize munkari, tuliza munkari, hakuna shida. Vijana wa Big Town, ndio kandanda limeweza kumalizika mashindano ambayo katibu wa mbunge alimpata alichona. Turudi nyuma kidogo ili mheshimiwa sasa aweze kupanda kwenye jukwaa. Mheshimiwa aweze kukabidhi la tafrija. Mheshimiwa Omary Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ndiye mmiliki wa mashindano haya, leo amepanda juu wa wilaya. Bajaji, naomba wenye bajaji, wamiliki wa bajaji njia hapa, naomba iweze kupita, tanua njia iweze kupita. Viongozi wote wa chama na serikali wameshaweza kupanda juu ya jukwaa tayari sasa. Tunaomba bajaji sasa ingiza jukwani. Oliver, Mheshimiwa mwenyekiti wa FAM, Waheshimiwa wananchi, waheshimiwa washabiki wa soka wa kandanda, hapa sasa ndo tunataka sasa tusikie ule utamu. Ukiacha hivi moja kwa moja tunaanza katika gurudumu refu.
Naanza kutaja katika hii Kipanga Cup, atapewa mkono, atampa mkono mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa mdhamini wa michezo ambaye Stone Fire. Makofi kwake. Pita mbele uje kupeana mkono na mgeni rasmi. Mchezaji wa Stone Fire, wachezaji wote niliwaomba waingie uwanjani. Anapata 50,000 kechi. Anapewa 50,000. Huyu ni kijana ndio huyu hapo anaitwa Hassani Hamisi kutoka Stone Fire. Anachukua kitita cha shilingi 50,000. Chole kutoka wapi? Big Tony. Naye anachukua shilingi ngapi? 50,000. Huyu ni mfungaji bora. Hafizi Mchole. Hafizi Mchole akitoka Hafizi Mchole anakwenda golikipa. Hafizi Mchole hayupo. Wachezaji nimewambia muwe katikati hapa ili tuweze kwenda na muda kwa sababu jua linakwenda. Waandishi wa habari. Golikipa bora ni Ahmadi Kibo kutoka Big Town. Asante. Mpe mkono kwanza mgeni rasmi, alafu anachukua kitita cha shilingi 50,000 vile vile. Kama kawaida. Asante, tukutane hapo. Tukitoka hapo tukutane. Akitoka hapo inakwenda timu huyo golikipa bora ndio hapo kashafika tayari. Anaitwa timu ni Super Sport kutoka Jimbo. Karibu nayo uweze kuchukua kitita chako cha shilingi 50,000. Super Sport 50,000 50,000 hizo. Naona ameshafika mwakilishi wao ndio huyo hapo. Huyo ni timu yenye nidhamu bora, ni Super Sport kutoka Jimbo. Mwamuzi bora Hassani Ahmadi Du anachukua kitita cha shilingi 50,000. Ndugu yangu leo Jumapili tutakutana Mapozi. Tutakutana Mapozi kama kawaida Hassan Dudu. Tutakutana kwa kiingilio cha shilingi 50,000. Lakini vile vile kuna kocha bora Hashimu Mtemela Stone Fire, kocha bora anachukua naye zawadi ya shilingi 50,000. Kijana unamuona kabisa huyu ni kocha kabisa, zamani alikuwa ni mchezaji namba 9 hatari sana. Stone Fire naye anachukua. Vile vile kuna kiongozi mwakilishi wa Fati wa FAM, kiongozi mwakilishi wa FAM kama yupo na anapewa aliyefanya vizuri ni Omari Shehe. Omari Shehe kama hayupo, zawadi yake nichukue mimi, nitakutana Mapozi. Omari Shehe kwa kwenye mahesabu, zawadi yake atakabidhiwa mwenyekiti wa FAM. Kiongozi kutoka ofisi ya mbunge, katibu anaitwa nani? Omari Bori. Anaitwa Omari Bori. Naye anachukua zawadi ya shilingi 50,000. Alifanya kazi bora kabisa ya kuratibu timu hizi zote ambayo si mchezo mpaka leo kufikia fainali. Ndugu yangu, ilikuwa ni kazi mzito kabisa. Tukutane Mapozi. Vile vile kuna kiongozi, kuna mtoto mwokota mpira yule, mtoto mwokotaji mpira huyu alikuwa hodari, mpira ukitoka basi tonge toka upande wa pili kashaufuata zamani. Jina lake Musa Mohamed Hamisi. Yuko wapi? Asante dogo huyo ana hatari. Yaani dogo huyo ndugu yangu ana hatari sana. Mpira ukitoka popote ulipo. Haya sasa naomba
Sasa wazee wangu, ndugu zangu, tunakwenda kwenye vilabu ambavyo tunatoa zawadi zetu. Mshindi wetu wa nne atapata shilingi 200,000, jezi pea moja na mpira mmoja. Mshindi wa tatu atapata 500,000, Jezi pea moja na mpira mmoja. Mshindi wetu wa pili atapata bodaboda na mshindi wa kwanza atapata bajaji. Makofi mengi sana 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 kwangu. Lakini naomba tuwapongeze sana wenzetu wa CRDB. Tuwapongeze sana wenzetu wa CRDB ambaye kusema kweli walituthamini na walituamini kuhakikisha kwamba zawadi hizi zinaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa kipekee kabisa nawapongeza na nawashukuru sana. Neno moja la mwisho kwenye zawadi, vilabu ambavyo vimepata bajaji pamoja na bodaboda, hivi vifaa ndugu zangu sio vya kuuza. Maana nimepata tu taarifa kwamba leo mnataka kuuza, mshatafuta mteja kwamba mkitoka hapa mnakwenda kuuza. Hapana, tumesema vilabu hizi ziwe ni vitega uchumi vyao. Nyinyi watu ambao mmepata bajaji ndio washindi wetu wa kwanza. Hatujaishia hapa, tunataka tuwatoe hapa mwende mkacheze na Simba, mkacheze na Yanga huko. Mimi niwahakikishie kabisa mtaenda kucheza Simba, Yanga, Azamu huko mjini huko. Lakini sasa tusifike kule tena tukaanza kuombana 10,000 10,000. Kwa hiyo wekeni hii leo barabarani na haina hata plate number, kwa sababu tusingeweza kuisajili bila kujua mmiliki ni nani. Kwa hiyo umweke plate number, lakini mfungue akaunti, kitakachokuwa kinapatikana kama ni 10,000 kwa siku, kwa mwezi ni 300,000, kwa miezi 10 ni milioni 3. Kwa hiyo tayari mna msingi wa mahala pa kuelekea. Baada ya mwaka mmoja huenda mkawa na bajaji nyingine moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hiki ni kianzio. Na nyinyi wenye bodaboda hivyo hivyo msiuze hivi vitu. Tunataka tuvione vikitumika hapa, lakini ni kwa manufaa yenu nyinyi, kwa sababu ni kitega uchumi chetu. Na wale wa mwakani wakipata keri nayo itatumika hapa hapa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie ndugu zangu na dhamira ya dhati, lakini tusiende kuuza vitu hivi. Kwa sasa tunaenda na mshindi wetu wangapi? Mshindi wa nne. Mshindi wa nne ndo tunaanza naye. Haya, karibuni.
Ya, asante. Nikipokea na kutoka kwa mwenyekiti wa famu anasema kabla ya zawadi hii ya nne anakuombeni sana. Mwenyekiti wa famu anawaomba waamuzi wapite mbele watoe mkono wa salamu kwa kuendesha ligi vizuri ambapo haikuwa na mgogoro wala wa kupigana. Wanaomba watoe mkono wa heshima kwa mgeni rasmi. Ni waamuzi wote tunaomba basi mpite mbele, mtampa mkono. Mnaona, asanteni kwa tumeshiriki vizuri kwa pamoja, hatukuwahi kupigwa visu, hatukuwahi kutukanwa, zaidi ya kuambiwa tu kwamba wewe hufai, unaipenda timu hii, ni vitu vya kawaida. Hao ndio walikuwa waamuzi wetu wa siku wa ligi hii ya Kipanga Cup walioweza kushiriki mwanzo mwisho. Asanteni sana. Sasa moja kwa moja hao ndio walikuwa waamuzi kama mnavyokwisha kuwaona, hao ndio walikuwa waamuzi wetu tunavyowaona. Walikuwa wengi katika walikuwa waamuzi na mwanamama mmoja alikuwepo, mwamuzi anaitwa Dawa bin Kunini. Moja kwa moja sasa naingia kwenye mdanange ule wa kumtafuta sasa mshindi wa nne ambaye anaitwa Sheri FC Sheri kutoka kule Ndagoni. Angalia waandishi wa habari kule ili waweze kukuchukua saa hizi. Pokea hiyo zawadi yako vizuri na bahasha yako ya shilingi 200,000. Vizuri kabisa, tukutane mapozi leo jioni. Asante kwa kuweza kushiriki Kipanga Cup 22. Vile vile tunafuata sasa mshindi wa tatu. Chukueni pikipiki yenu taratibu, taratibuni, haya, taratibuni, tutulie ustaarabu. Haya. Sasa haya. Jamani, niseme nisiseme? Nimtaje mchawi nisimtaje? Mchawi wetu, tunaomba mchawi wetu Bin Juma aje. Meza imetolewa. Sasa tunaomba sasa. Tunaomba wapiga picha mnawabana. Wapiga picha taratibu, ndugu yangu, mdogo mdogo. Asante.
Asante. Ingiza tu mdogo mdogo. Hapo hapo. Hapo hapo. Hewa, asante. Basi basi, unabana viongozi, unabana viongozi, unaua hapo hapo zima. Basi hapo hapo panatosha. Sasa naombeni mwape nafasi waandishi wa habari. Naombeni mwape nafasi waandishi wa habari. Wewe shuka pande mwenye mmiliki. Naomba sasa moja kwa moja kuweza kuchukua fursa hii ya kusema, niseme siseme? Niseme nisiseme? Namtaja sasa mshindi kinara wa mwaka huu 2022 katika Kipanga Cup. Si mwingine ni Big Town. Ndiye aliweza kushinda bajaji yenye thamani ya shilingi milioni 8. Ndio. Mkurugenzi ni Sharifu Toba, mama yangu. Asante. Haya sasa huyo ndio mkurugenzi wa timu hiyo kama unavyomuona, muda wote vijana aliweza kuwa kochi na kuhakikishia kwamba bajaji imebaki mjini na itaweza kuwa salama. Naye kama kawaida ndugu yangu anaweza kuichukua sasa. Asante. Ni mwenyekiti njo, mwenyekiti wa Majengo alikuja kuwakilisha, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo ambaye naye yuko pembeni. Ameshika steering. Haya, asante. Sasa
Kilindoni oye! Big Town oye! Ndugu zangu, mimi niwashukuru. Niwashukuru sana kwanza kwa support, lakini vile vile niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Haikuwa kazi rahisi. Kulikuwa timu zaidi ya 30 na ngapi? Lakini leo hii nyinyi ndio washindi wenu, sio? Kwa hiyo tumezungumza hapa kwamba hii haijaishia hapa. Tunakwenda kuratibu baada ya Ramadhani tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukaenda kucheza big match. Sawa? Na nyinyi mkaweza kuonekana huko duniani. Lakini tutapata kuitangaza Mafia yetu. Leo hii huko kwenye mikoa mingine hamna mtu anajua Mafia ni wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaamini, muendelee kunipa support kuhakikisha kwamba tunaiondoa Mafia yetu hapa na kuifikisha sehemu sahihi. Elewana? Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la heri. Tuendelee kuombeana dua ili tupate maisha mazuri. Asanteni sana. Jioni njema.